Wa Burda. Sikilizeni makini watu wa Burda, maana mara nyingi nyimuona mwashambuliwa, lakini haya maneno yasikilizeni makini, muyaweke kwenye mizani. Wa akharu yaqulu fi itra'ihi linnabii sallallahu alaihi wasallam wa ghuluwihi fi, mwingine huyu asema katika kutupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupita mipaka, ghuluu ya hali ya juu. Nasema haya kwa sababu wale wanaosoma Burda wengi ni awamu, wallahi hawaelewi chochote katika kile wanachokisoma, hawaelewi chochote. Na wewe ulisikia wapi Burda ikishereheshwa? Burda imewekwa siku hizi kwa ajili ya Alhamisi, watu wale mituzi ya kuku na chapati, na maskini wale awam, wale jamaa wajulia, wakatengeza lajna, wewe ndio chairman, wewe ndio nini, wewe ndio utakuwa katika wizara ya kuleta mtuzi wa kuku, wewe ndio utakuwa wizara ya kuleta chapati, wewe kazi yako mahamri, na wewe chai ya maziwa, na wewe kadha, na wewe kadha, leo kwa fulani, nani apanga timetable fulani, sasa wewe ndio organizer. Jamaa wapewa vyeo hivi. Wallahi alazim ya jamaa, isalu, nendeni mkaone. Alafu tena si usijiletelete wewe. Yani tuseme kwa mfano huko wewe katika ile grupu ile, kisha kumealikwa kwa mtu fulani ukaja, waweza weka nje ibada hiyo. Wewe ushaona msikitini unkuja ambao wewe huna kadi, weka nje msikitini fanya ibada, ushaiona hiyo? Lakini kwenye Burda iko hiyo, wao wajua. Isipokuwa Burda ya kalmati na chai ile, kila mtu ingie msikitini baada alfajiri ile, wakiwa wafanya Burda, basi ile ya kalmati na chai ya rangi ile, kila mtu ataingia pale. Lakini ile mituzi ya kuku na chapati ina kadi wenyewe, leo kwa huyu, kesho kwa. Lakini naomba mnisikilize makini. Najua haya maneno yashawaudhi, mimi najua yashawaudhi tayari, lakini sikilizeni makini, alafu mtajua kwa nini nimesema hivi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe mbora wa viumbe, mtukufu wa viumbe, tukufu kuliko viumbe wote, sina mwingine wa kukimbilia kwake kujihami siwaka isipokuwa wewe peke yako. Wakati gani? Inda hululi alhadith alamimi, patakapotokea lile tukio kubwa lile litakaloenea watu wote siku ya kiyama. Siku ya kiyama sina pa kukimbilia kujihami na shari ya siku ile isipokuwa kwako wewe peke yako ya Rasulullah. Muelewa sio? Na hii liadha ni ibada kama vile isti'adha. Hii ni ibada. Mali man aludhu, liadha ni ibada kama vile isti'adha. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Wakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuhami. Sasa huyu akimbilia kwa nani? Kwa Rasulullah sallam, tena siku ya kiyama. Aha. Kisha katika sifa zake, wa inna min judika dunya wa dharrataha, katika ukarimu wako ni dunia na dharra, ni kama mke mwenza vile. Dharra ito dharra, dharrat dunya ni akhira, sababu vitu vile haviwi pamoja. Mtu akielekea akhira hana haja na dunia, na mtu akielekea kwenye dunia yusahau akhira. Ndio maana zikaitwa nini? Dharra. Katika ukarimu wako wewe ni hii dunia umetupa na akhira. Nani wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ulumika, na sehemu katika elimu yako, si yote. Ilma al-lawhi wal qalami, ilmu iliyoandikwa katika lawh al-mahfudh yote ile, ile kalamu ilipoamrishwa kuandika ni sehemu katika ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si yote. Min ulumika, min litab'id, sehemu katika elimu yake, bado haijatajwa ilmu yote. Ajua kila kilichoko katika lawhul mahfudh. Umeelewa? Sijui hii aya yaenda vipi aliposema mafatihul ghaibi khamsa, funguo za ghaibi ngapi? Tano. Inna Allaha indahu ilmu as-saati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya maneno ya Allah sijui hawakuwa wayaelewa, na ni Mtume sallam atuelekeza na kutufundisha kuwa hizi ndio funguo za ghaib, hakuna anayezijua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, twende mbele polepole. Sheikh asema wa kullu dhalika min al-khata' al-bayyin, ili ni kosa la wazi, wal ghalat al-wadih, kosa liko wazi kabisa, wal itra' al-manhiy anhu, wal itra' al-manhiy anhu fi ahadith sahihatin. Huku ndiko kule kupita mipaka katika kumsifu Mtume sallam alikotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahiha. Walau anna hadha alqa'il qala mukhatiban rabb alalamin, sikiliza sasa hapa, lau kama huyu aliyesema beti hizi Busiri angelizungumza beti hizi hizi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hivi: ya khaliqal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith al'amim wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Hii beti au hizi beti mbili angelimsifu nazo Allah, lakana hadha min tamami at-tauhid wal iman, ingelikuwa ni tauhidi iliyotimia kabisa na imani. Iweje beti hizo hizo akisifiwa nazo Allah ni tauhid, kisha asifiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sio mafahamu hapo? Muelewa? Ama nirudie tena muelewe zaidi, labda jamaa zetu watatia akili. Nasema beti hizo hizo ambazo amesifiwa nazo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hizo hizo aweza kusifiwa nazo Allah ikawa tauhid. Sasa ikiwa akisifiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid khalis, akisifiwa nazo kiumbe itakuwa nini? Shirkun khalis. Na ndiyo maana watu walaumu. Sheikh Al-Fauzan asema usiswali nyuma mtu anayesoma burda, swala yako haisihi, sababu maneno kama haya. Yule mtu ni mushrik anayesoma aelewa haya maneno kisha akang'ang'ana pale, hadha mushrik. Tena si shirki ndogo, shirk akbar, mukhrij min alislam waliyadhu billah. Haya maneno ukizungumza ni shirk akbar. Wewe msifu mja kama unavyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Huu musaraha wa upendi, kuambia wazi wazi kwa hii ni shirki, hii ni shirkun akbar, iko wazi kabisa, shirk kubwa. Ndugu yangu, kama waelewa haya unaoyasoma na wayasoma, watoka katika Uislamu. Haya maneno haya ukiwa wayaelewa wayasoma, baada ya kuwa ushabainishiwa ukayasoma, watoka katika Uislamu, kwa sababu umemweka sawa nani? Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, katika jambo ambalo hakuna anastahili isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana. Kwani ni kipi kilichowafanya manasara wakawa kufara isipokuwa kumpandisha nani? Isa alayhi salam, wakampa sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichofanya manasara wakawa ni washirikina isipokuwa ni kumpandisha daraja kiumbe wakampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Na ndiyo maana ya shirk, taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah, kumfananisha asiyekuwa Allah na Allah katika jambo ambalo ni katika khasa'is za Allah subhanahu wa ta'ala. Haili tafuteni basi maneno ya kujibu haya, mkimbie kwa mfanyi shirki, na iko wazi kabisa. Hawajua nyinyi kubwa ambalo mtalisikia kwao, watasema mawahabi hawajui lugha. Mashaallah. Huyu kwa mfano, huyu Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah, aishi nchi ya Waarabu, anzaliwa ni Mwarabu, amka hajui lugha yote isipokuwa Kiarabu, ansomeshwa Kiarabu mpaka leo azungumza Kiarabu, haelewi Kiarabu. Unaelewa kutoka Mambrui ama kutoka Malindi ama Mombasa ama kutoka Lamu, nyinyi ndio muelewe Kiarabu. Hii nzuri. Haika hii pia katika ghului sasa. Hii pia katika ghului.
Mtu azungumza naye wewe Kiarabu akwambia wajaa wajaa jamaa waja wajojo taajija nini? Wale Waarabu pia hawakuelewa hii kabisa, wewe ndo wajua. Yani mimi nitoke majengo huku njue Kiarabu kuliko Ibn Baz na Ibn Uthaymeen kwa mfano, ama kuliko Sheikh Abdul Razak. Na hili ndiyo jawabu kubwa ambalo utalisikia kwa makhurafi. Wallahi hawana jawabu katika haya maneno isipokuwa kusema hivyo tu. Wajua hawaelezeni Waislamu basi maana yake nini zibeti? Waelezeni Waislamu. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, waambieni Waislamu maana yake nini. Hao wanaokuja kwenye maburda hao, hebu watafsirieni haya maneno kama wana akili, kama watasoma tena burda, in kanu yaqilun. Qala lakana hadha min tamam at-tauhid wal iman, ingelikuwa hizi beti amesifiwa nazo Allah ingelikuwa ni tauhid iliyotimia na iman. Fala yasihu an tudafa أوصاف الرب العظيم وخصائص الخالق الجليل إلى أحد كائنا من كان. Si sawa, haisihi sifa za Allah na khasais za yule muumba mtukufu kuegemezwa kwa yeyote mwingine vile atakavyokuwa. Wa nabiyuna alayhi salatu wassalam nafsuhu la yarda bidhalika wa yaghdabu ashadda alghadab min dhalika, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam haridhii hilo jambo, bali hukasirika sana, hukasirika sana jambo kama hili likifanywa. Wa idha sami'a ahadan yudhifu ilayhi shay'an min khasa'is ar-rabb ghadiba ashadda al-ghadab, na mtume salama akisikia yoyote amwegemezea yeye sifa katika sifa za Allah hukasirika sana. Fayanbaghi lilmuslimi an yahrisa ala hadha albab alla tahmilahu 'atifatuhu aljayasha wa hubbuhu lithanai ala an-nabi alayhi salam an yaghlata fayasif an-nabi alayhi salam bima huwa min awsaf Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu atakana a control, awe na pupa katika umlango kuzuia, pamoja na kuwa ana mahaba na Mtume sallam, isimfikishe yeye kumsifu kupita mipaka Mtume sallallahu alayhi wasallam.